Wabunge kutoka Magharibi sasa wametoa hakikisho kuwa kutafanyika mkutano wa kisiasa katika kaunti ya Kakamega wikendi hii ili kutoa mwelekeo wa kisiasa ama siasa za Magharibi. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Lugari Ayub Savula wamedokeza kuwa wataunga mkono marekebisho ya katiba.
And we have resolved the following. One, revival of our political caucus to discuss political and economic affairs of the Luhya community. Two, to form an interim committee to be headed by MPs and senators and MCAs from the community. We are meeting again to set a date for a major rally in Kakamega to actualize the above we have discussed.
Tumesema tuje pamoja, tofauti zetu za kisiasa na vyama tumeziondoa kwa sababu tunaona tuko na hii siasa ya 2022 ambayo inakaribia, na sisi kama Waluhya lazima tujipange, hatutapangwa na mtu wowote.
Sisi hatuendi kuendorse mtu, hatuko kwa tangatanga, hatuko kwa kieleweke, sisi tunaenda kuongea mambo ya Waluhya.
We have seen other communities, when they speak with one voice, they are lauded. But when Luhyas come together, they say we are tribal. There's no tribalism here. We are just forging the interests of our people.
Need for us to be united so that we can actually give a way forward for the entire Luhya community.
We want to forge a way forward as a people. Hatutangoja watupange. Sisi tuko hapa not in support of anything or anybody, nobody in particular. But after charting a way forward, we will come out stronger and will now tell our people this is the Luhya nation. We got to bargain for something.